Kuniachia mwanao, sijui mkeo anarudi lini, mimi nishachoka kumlea bwana.
Mimi haya ni matatizo ya maisha tu, lakini hii ni dunia sisi tunapita. Lakini mimi Asha nampenda sana, lakini muda mwingine Asha anashindwa mimi kunielewa, na vitu vingi siwezi kukuelekeza kwamba vinavyonikuta, kwa sababu tu ni kwamba mapenzi yanauma, afu mapenzi ni hisia.
Sawa, mimi ndo nishachoka kukaa na mwanao. Tafuta mtu awe anakulelea.
Mi najua kabisa unanisaidia dada yangu, lakini na wewe jirani yangu pendwa, lakini Mungu hakuacha binadamu wake ashindwe kusaidiana.
Nikusaidie kunilipa unilipi? Kwani wanawake wameisha? Sio wewe mwingine awe mama kambo amlee au?
Sio kwamba nimekosa wanawake, lakini pia nikiangalia mwanangu anaweza kuolewa na mtu aina gani.
Ndio tafuta hela na mimi nishakwambia nimechoka kukaa na mwanao. Tafuta kukaa naye. Nimemaliza.
Nani?
Hodi.
Mbona kuita hivyo tena nani?
Toka nje.
Hey, Mshogo. Haya vipi mbona speed speed hivyo?
Mumeo yupo?
Eh, jamani, salamu kwanza.
Shikamoo.
Ah, marahaba, niambie kuhusu mume wangu tena kafanyaje?
Mumeo na shida naye. Nimemkopesha hela yangu hataki kunilipa. Nataka hela yangu nije kuifuata hapa.
Ruta au nani?
Kwani una mume wangapi?
Ah,
Nimemkopesha hela yangu mwenyewe ya mtaji. Sijui mnaelewa au mnataka nifunge kile kibanda?
jamani, Ruta alija kukukopa wewe hela ya nini? Ndio kwanza kuja kuniambia wewe.
Namfuata ananiambia sijui hela mara ipo nyumbani. Haya, kwa hiyo mimi nafanyaje katika hela yangu?
Huyu akija kwanza atanieleza vizuri. Mdogo wangu, nikwambie tu, nipe siku hizi mbili tatu hizi, nikipata nitakupigia simu uje kuchukua.
Lini?
Ndio maana ngombe nitakuja kupigia simu uje mdogo wangu.
Nawapa wiki na kuja kufuata hela yangu, naitaka hela yangu.
Haya.
Kwa heri.
Haya, wasalimie huko. Ruta huyu kuja kunieleza.
Mwanangu sasa dakika kidogo sana. Yaani hauwezi amini, yaani hata huko nyumbani kutoka mwanangu mambo ni ovyo ovyo. Yaani shemeji yako mimi pale mwanzo nimemkimbia, yaani nimemkimbia kimya kimya.
Ehe. Oya mwanangu, kama zali mwanangu. Unajua mwanangu mimi nimekutafuta sana mwanangu, afu kuna patini zako nataka nikutolee mwanangu, afu unachukulia poa, sinaelewa. Poa, sikia mwanangu, wewe umeenda kwa sister kule umefanyaje kwanza? Wewe unakula misosi tu mwanangu, pale unachukulia kama kwako au vipi? Au sister yangu mimi umemuoa au vipi? Wewe unaambia unakula wewe mpaka 15,000 mwanangu, unakula mpaka 15,000 afu mwanangu unachukulia mambo tu au vipi? Unamtosha yule sister? Unamtosha na kuuliza babu? Tosha.
Tulia sasa kuonyesha.
Ah, Ruta. Ruta! We Ruta!
Kwa sababu maisha anayopitia kila nikimuona mtoto nakumbuka maumivu ya mama yake. Kwa hiyo mimi naona tu nikamchinje, nikamfupie ili nipoteze kumbukumbu.
Kaka, naona unazidi kujipalia makaa ya mawe ya moto eh? Hapa moto, huko unapoenda pia moto eh? Hivi unataka uwe kiumbe ambacho hakina kosa lolote lile, hivi utakuwa dunia gani eh? Mimi naomba ufute hayo mawazo, bora hata uende kwa Mamposa akakuombee kwa ni Musa huko eh? Watu wanaenda wanasaidiwa, wana matatizo kibao, wanaenda wanasaidiwa, naye jongea, nenda huko, lakini masuala ya kuua kaka, utaishia Segerea, sio sawa kabisa. Mimi sijapenda kama mdogo wako.
Sikiza kwambia, sio dharau zile alizoletea yule jamaa. Mimi nimefika pale naongea naye kistaarabu kuhusu mtoto wangu, kuhusu mke wangu. Aniachie mke wangu basi. Yeye anionee huruma na matatizo mimi nayopitia. Eh?
Alafu anajibu tu kirahisi rahisi kwamba mwanamke anataka pesa, mwanamke anataka matunzo. Sawa, mwanamke anataka matunzo, lakini upendo unahitajika. Mwanamke unaweza kumpa matunzo, lakini moyoni hayupo. Lakini mimi ni maskini, lakini mke wangu moyoni yupo, lakini ni hatua nilofikia, bora tu nimuoe huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto mimi nikimuoa basi nitakuwa ni rahisi mimi kumsahau yule mwanamke.
Umefikia maamuzi magumu sana eh? Mpaka kuua wewe. Mauaji hayo yatakuwa ya mara ya pili sasa. Umeua mtu kule ofisini eh? Bado unataka kumuua mwanao, damu yako jembe eh? Huenda huyo angekuja kusaidia kesho, kwa sababu hapo ukijiangalia una hela, una chochote, wanawake watakukimbia. Hapana, hii sio sawa kabisa. Mimi naomba ubadilishe mawazo eh? Si bora urudi hata kijijini ukalimelime, sasa hivi mvua zinanyesha eh? Unajua ukizidi kukaa hapa mjini ma stress yatakuchanganya eh? Ukiangalia upati hela, mke amekukimbia eh? Sasa hivi wenye hela wanajilia tu, Asha. Hebu acha hizo imani, sawa?
Sawa. Aisha, kuna nini? Kwa nini unanipigia simu hivyo unaniita haraka haraka namna hii?
Yaani mpenzi, hata sijui nianzie wapi. Yaani hapa nimechanganyikiwa. Yaani huyu mwanamume wangu uko kazini kwake karibu tayari.
Ruta mmeo?
Ndio huyo, kwa nini na mwingine?
Okay, amefanya nini?
Kamuua mdada mmoja huko mama ntilie nasikia. Hapa yenyewe hata hayupo, hata sijui kaenda wapi. Kila siku mapolisi wanakuja hapa nyumbani.
Ruta mmeo ameua?
Nikwambie nini tena? Kaua. Hata sijui bahati mbaya, sijui makusudi, sielewi.
Okay, sawa, ngoja. Kuna mtu yoyote labda umemwambia kuhusiana na hichi kitu? Ah, okay, sawa. Sasa sikia nikwambie. Hii ni golden chance kwa upande wetu. Aisha, maji ya dafu huwezi kuoshea kidonda. Ruta ameshafanya makosa. Kwa hiyo tunaweza tukatumia pia hii kama nafasi katika mahusiano yetu. Kama Ruta akifanikiwa kurudi hapa nyumbani, na kuomba tumia nguvu na akili yako yote, tumia uwezo wako wote Aisha, mshawishi Ruta aondoke. Asiendelee kuzagazagaa hapa mtaani. Tayari ameshafanya makosa. Lazima serikali itakuwa inamtafuta. Hivyo kama utajaribu kumshawishi na atakubali kwenda mbali, mimi na wewe kumbuka kuwa tupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo tutakuwa tuna enjoy mapenzi yetu. Na unatambua fika Aisha, katika maisha yangu mimi hakuna kitu ambacho sina. Unapajua nyumbani kwetu nina kila kitu. Natamani nikufanyie wewe mwanamke tofauti sana hapa mtaani. So please, jitahidi Ruta akifika hapa uongee naye taratibu na umshawishi aondoke, apotee kabisa kwenye uso wa mtaa. Alafu tubaki mimi na wewe tuishi kwa amani. Sijui umenielewa?
Mimi hata sijakuelewa. Unanivuruga. Unajua Ruta ni mzazi mwenzangu eti. Nina mtoto naye aende wapi?
Aisha, acha kuleta mapenzi. Unataka kuanza kuongelea kuhusiana na mapenzi. Sawa, ni mzazi mwenzio umezaa naye. Okay, mshawishi ondoka, mimi nitamhudumia kama ni mtoto, kama ni kila kitu mimi nakuhudumia. Hili ni tatizo. Na ukiendelea kulikumbatia na kuambia kama Ruta ataendelea kuzagazaga hapa mtaani, hali ya kuwa tayari ameshatoa uhai wa mtu, hiyo ni kesi. Wewe, mwanao na mumeo mtaingia kwenye hatia. Hiyo nakwambia, serikali haina cha msalia mtume. Mnyororo wote utahusishwa. Sina la ziada. Full stop. Nikionana na wewe naomba unipe jibu.
Mbona nichanganye tena?
Dada, kama nilivyojitambulisha, nadhani unanifahamu, afisa polisi mpelelezi. Nahitaji ushirikiano wako.
Sawa, nakusikiliza.
Ruta ni nani kwako?
Shemeji yangu.
Ni shemeji yako. Mara ya mwisho kumuona Ruta ilikuwa lini?
Sikumbuki mara mwisho nilionana naye lini.
Unajua ukweli wako, mimi ndo nitapata mwanga juu ya hili swala. Dadako
Hayupo.
Inamaanisha ameondoka. Pole.
Sijui, ila wote hawapo.
Wote.
Okay, namba za Ruta unaweza kuwa nazo?
Hapana, sina.
Dada, mbona kama unanificha?
Mimi hamna nilichokuficha. Ukweli ndio huo nilokuelekeza, hamna mengine.
Ina maana namba za dada wewe unazo?
Za dadangu ninazo ila hapatikani.
Unazo ila hapatikani. Inaonekana kama unaniogopea vile.
Mimi sikuogopei, huo nilokuambia ndio ukweli. Hamna cha ziada.
Ninashukuru kwa ushirikiano wako.
Sawa, karibu, unakaribishwa.
Kweli.
Sawa, kwaheri.
Nimekuja kuambia tu ukweli. Mimi mke wangu bado nampenda na najua uko naye kwa sababu nishafuatilia kila kitu, lakini tambua kitu kimoja, unapomwibia mtu mwenye shida huweza na akakupa dhambi kubwa sana. Najua mimi sina maisha, mke wangu kwenu kafata maisha, lakini mke wangu mimi nampenda sana na sitarajii ukaniacha mimi nikateseka, kwa sababu mke wangu mimi nampenda sana. Hivi nikuulize swali moja, unaweza kumwacha mke wangu mimi nikaendelea naye katika maisha yangu ya raha na starehe?
Unajua kwanza sorry. So sorry. Nisamehe sana. Ila nimeamua kucheka na kufurahi kwa sababu wanakwambia moyo wenye furaha huchangamsha sura. Kwa hiyo imenibidi nichangamshe sura yangu. At the same time first na kuona unaingia hapa ndani, nilikuwa nahisi umekuja labda na point ambayo ni maana sana kuongea na mimi. Ila mpaka muda huu ninavyokuona, the way ulivyo bro, una ndevu, jitu la miraba minne, kidume mwanaume, unakuja mbele yangu na ilia mapenzi. Are you serious? Mwanamke wako hakuna alichokifata kwangu mimi zaidi ya pesa. Hajafata mapenzi. Mapenzi alikuwa anayapata kwako. Mwanamke wako amekifata kile alichokuwa anakikosa kwako, amekipata kwangu ndo alichokifata. Be serious. Una kazi nyingi za kufanya. I know it kwamba wewe huna pesa. Najua hauna pesa na ndio maana mwanamke wako amenifuata. Sikia bro, kinyesi sio mwiba, ukikanyaga lazima utachechemea. Hakuna mwanamke anampenda mwanaume asiyekuwa na pesa. Wanawake wote sasa hivi wanaangalia pesa, maisha. Anaangalia uwezekano wa kula asubuhi, mchana, jioni, kuvaa, kupendeza, akatambe mtaani kwa wenzie. Huna hivyo vigezo, huna uwezo wa kufanya. Mwache mwanamke wako aje kwangu. Kama unaweza mchukue, nenda naye, ongea naye yeye, sio unakuja kuongea na mimi.
Anyway, hapa niko kwenye maya yako, niko sehemu sahihi sana ya kutokufanya fujo, kwa sababu hapa ni kwenu. Lakini nikwambie kitu kimoja, mwiba usio kuchoma huwezi kujua maumivu yake. Lakini nikwambie kitu kimoja, ganda la mua la jana chungu anaweza kivuno leo. Kuna hata unamuona ule sisimizi, ile ganda litafunwa, sisimizi akafata ile ganda na akanyonya utamu. Mke wangu ule nampenda, sio ganda la mua la jana. Kama una chungu kaona kivuno. Lakini mke wangu mimi nampenda sana. Lakini ninachokuomba, hebu kaa tafakari basi, niachie mke wangu arudi nyumbani, na mtoto mchanga ujue kaniachia, afu sababu yako ni wewe. Kile ni kiumbe cha Mungu, kinamhitaji jasho la mama yake hata usiku. Kaa tafakari, mimi na mtoto mchanga yuko nyumbani kwangu, vaa viatu vyangu, kesho utanipa jibu.
Nyumbani kwangu unaacha unyayo. Tutakutana paradiso.
Tushafika hapo, sitaki tena kufuata kusumbuliwa. Mke wa Ruta utamkuta humo ndani, nenda kagonge, utamkuta.
Geti ndo lile pale. Asante kwa ushirikiano.
Aya.